Arafati mdogo wangu, muda wote wewe una chat tu. Chukua jembe twende shambani. Muda wa shamba huu.
Mbona kila siku shamba lakini sister? Eh? Okay, poa bana. Sasa sister, Anita vipi sasa kuhusu yeye kwenda shamba inakuwaje?
Anita anabaki anapika chakula atatuletea shambani. Oh, twende basi.
Basi sawa.
Anita, Beda. Sisi tunaenda shamba. Ubaki unapika chakula utatuletea shambani.
Sawa dada.
Twende.
Si poa.
Hello mai wangu. Upo? Niambie. Jamani, nimekumisi kweli. Unakuja saa ngapi? Jamani, nitafurahi. Niko peke yangu. Dada na kaka wameenda shamba. Yake nakusubiri, sijali.
Wifi.
Niambie.
Nilikuwa nimekumisi wifi yangu, asikwambie mtu.
Mimi je? Aise, yani hatari. Umetoka wapi kwanza?
Nimetoka ni kufunga mbuzi.
Wewe. Mimi mwenyewe nataka nije huku kwenu kuwasalimia lakini hamna, nimewaambia kwamba nipike chakula niwapekee shambani.
Eh. Njoo basi wifi.
Dada.
We, kweli.
Sasa unajua dada akaniachia maagizo.
Napo dadako yule mkali.
Ndugu yangu hatari. Yaani hata hataki ushike simu nikwambie shoga yangu.
Yaani mimi nikwambie wifi yangu, kakaangu hana niruhusu hadi kushika simu.
We.
Eh.
Ndugu yangu kakako mwenyewe na chat naye kwa shida.
Wewe.
Kabisa. Ni shida.
Ndio maana sasa hivi ana furaha, basi una chati naye.
Tena kanitumia message sasa hivi.
Amekutumiaje?
Sasa amenimisi.
Hey! Kaambia wifi, basi mi nataka niondoke wifi.
Kweli hivi? Haya.
Unajua nilikuwaga nimeenda huko, nilikuwa nimewamisi. Yaani hapa mimi kila siku kufunga mbuzi wifi kweli.
Ndugu yangu, pole.
Na nimewaacha kaka zangu nyumbani kabla ya kusema tu waende wakafunge mbuzi wao. Wameniachia mimi.
Wewe.
Mimi kabisa wifi.
Jamani, pole, umezoea mjini, tatizo lako.
Niwaambie mjini kuna manyumba.
Eh?
Hivi unapajua Bukililo?
Kwanza hata sipajui. Sijui nani kanipigia simu.
Wifi yangu mimi nataka niende nyumbani na mimi nikapike, kakangu mkubwa ameenda naye shamba.
Wewe. Kumbe. Haina shida.
Haya wifi, bye.
Okay, bye.
Haya, nimwambieje kakangu?
Bye. Mwambie nimemsubiri, amesema anakuja.
Na vile nakupendaga, subiri atamwambia.
Ah, poa.
Haya, bye wifi.
Haya, wifi yangu.
Bye.
Bye.
Da, ya, jua kumbe limewaka hivi. I see. Mbuzi ya masaa 4 yote.
Jamani na wewe kaka. Jamani sikia kaka. Mimi nimeenda kufunga kule na unajua kule ni mbali. Hivi wewe kaka unategemea nini?
Sasa sikia. Nataka ukapike, ukishamaliza kupika mimi naenda shamba sasa hivi.
Kupika napika ila lakini kuwa nafunga mbuzi. Nimechoka kwa kweli kaka.
Haya bwana, ukapike bwana.
Haya.
Mwakee, mwakee.
Alafu sasa hivi tunaanza kulima, ni muda wa kazi. Sijui masuala ya kuongea nini nini hamna. Sasa hivi ni muda wa kazi, tupige kazi ili tuondoke mapema.
Anita asipowasha kuleta msosi saa 6 mimi naenda nyumbani, sawa? Yaani uhakika ndo huo yani. Yaani huyu Anita asipoleta chakula, yaani saa 6 natembea. Oh, oh.
Hiki kizazi bwana. Mungu atusaidie sana.
Aise. Mugumire hawanifahamu. Sasa ngoja. Hao watu hawanifahamu mimi. Mimi nataka niue mtu sasa hivi. Mimi namuondoa kabisa. Yaani sisi wanafikiri sisi hawanifahamu mimi. Lazima leo niue mtu.
Maisha ya ndoa yafananishwa na safari.
Leo lazima mimi niue mtu leo. Leo lazima niue mtu. Arafat, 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 mimi unijui kabobi mimi. Unijui mimi kabobi. Unijui mimi